Bana, Watanzania wamemjia juu Tiffah Dangote and especially hizi ni salamu kwenda kwa Zari the Boss Lady kwamba unamkosea sana bana babake Diamond Platnumz, hata kama unajua ni kurudishe nyuma kidogo, alafu nikulete kwenye hii story. Kwa nini kwenye mitandao sasa hivi unaona watu wengi wanamlaumu sana Zari the Boss Lady, japo ni kitu kama kidogo hivi. Swala moja tu ni huu wimbo mpya wa Diamond Platnumz uliotoka sasa hivi ambao challenge yake inaendelea kufanywa na wasanii wengi, dancers kibao, na wamekuwa wakiposti kwenye mitandao yao ya kijamii. Zari the Boss Lady mwaka huu miezi ya nyuma hapa, wakati imetoka single again ya Harmonize, uliona alichokifanya, namna ambavyo alikuwa akisupport ile kazi, mpaka hapo unaanza kupata picha hivi. Wewe si mtu mzima bana, uliona. Lakini uliona pia kuna time alisupport sana kazi za Rayvanny. Tatizo ni liko hapo hapo kama unavyonielewa. Nitakupeleka kwa Tiffah Dangote juu ya hiyo video clip ambayo ana dance, what is going on, kwa nini watu wamemjia juu Tiffah Dangote? Though ni mtoto mdogo, lakini nafahamu pia kwamba hizi lawama zote zinaenda kwa Zari the Boss Lady, mamake mzazi mwenyewe. Wakati nakupeleka kwenye story ya Zari the Boss Lady pia hiyo miezi ya nyuma kadhaa, kumbuka pia Diamond Platnumz amewahi mwenyewe kwa mdomo wake hapendi mwanaye ajihusishe na muziki, huyu Tiffah Dangote. Sasa sijui Bongo mnalaumu nini nyinyi? Mnataka Zari agombane na Simba kweli bana? Hatari na nusu bana. Kuna jumbe moja nimepita nayo hapa and I think pia kwa faida yako mimi nitashare na wewe pia uweze kuelewa kile ambacho kinaendelea, yani what is going on kwenye hii discussion, na wewe pia nafasi unayo, unaweza kuniandikia kile ambacho utakuwa nacho. Yani bana, mwaka huu nimekujuza mwanzoni hivi Zari the Boss Lady alisupport kazi za wasanii wengi sana. Ni kweli sasa hivi ni mke wa mtu na Diamond Platnumz haikataliwi na haipingwi, hatoacha kuwa mzazi mwenzake, lakini pia sehemu ya watu ambao wameshiriki pati kubwa sana ya maisha ya Zari the Boss Lady. Yani hivyo bana. Kwenye hizi jumbe baadhi ambazo mimi nitapita nazo kwa faida yako. Unajua siku zote bana, mjumbe hauawi, na mimi nimekuwa nasema hivyo yani kila siku, mjumbe bana hauawi kabisa kwa kile ambacho yeye anakuwa anakiwathilisha au vipi bwana. Ngoja kwanza nipite na hizi chache kidogo, alafu nitakurudisha kwenye hii story ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mario the Only anasema hivyo mtoto imekuwaje? Mcheza na ya babako hii mpya usapoti, si anakulipia hata ada, lakini kwa nini mnamfanyia hivyo babako? Yupo hapa anaitwa Mario the Only. Maudi yeye anasema walioangalia mara 10 na kugonga like ila wamechukizwa kuona hawasapoti kazi za baba yao, wanyoshe mikono juu. Kloni, sawa bana, kile ambacho umeandika. Anasema yule da, wewe umeandika matusi mengi sana ndugu yangu, so I'm sorry, very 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 sorry. Anasema badala upige shu aliyoitoa babako Diamond Platnumz, sasa hivi unafuata akili za mamako. Huyu ni Star Piki. Anasema unafuata akili za mama yako, unaleta chuki na wewe kwa babako, eti badala ucheze shu ya babako unapiga za watu wengine. Sisi kama Watanzania hatujapenda. Anasema wewe babako ametoa wimbo, mbona hautaki kuplay, unamsikiliza mama yako? Jumbe ni mingi, ila ngoja kwanza tufanye kama hizo mengine bana, sisi hatujaziona kwa sababu hiyo pia sio story ambayo imetuleta mimi nawe hapa. Umeelewa kwa uchache kidogo kile ambacho wa TZA wanakilaumu sasa hivi kwa Tiffah Dangote? Ni kujuze tu labda kitu kimoja. Namba kubwa ya followers au namba ya watu wengi ambao wanamfuatilia Tiffah Dangote kwenye mitandao ya kijamii inaletwa na Diamond Platnumz. Yaani nguvu ya Tiffah kwa asilimia kubwa followers wengi wamemfollow Tiffah Dangote kwenye Instagram account yake kwa sababu ya Diamond Platnumz. Hii hapa bana, kubali ama ukatae. Yaani Tiffah huwezi kuniambia huu maarufu kaukuta wapi. Hasa ni kwamba ipo hivi. Sasa hivi Zari amekuwa hasupport kabisa michongo za Diamond Platnumz. And hii ni since yeye Zari na Diamond Platnumz wamechenjiana, na mara mwisho Zari aliandika ujumbe mzito sana kwa Diamond Platnumz, ikiwemo kuahidi kwamba hatoweza kumzalia mtoto Diamond Platnumz mwingine hata itokee nini. Alichukizwa kuona Diamond anavujisha siri zake upande wa pili, ikionekana kama Zari anamuomba Diamond Platnumz wazae mtoto mwingine. Hivyo nanielewa kweli. Hivyo ndivyo vitu vilivyokwenda. So since hapo bana, Zari amekuwa akisupport vitu vya upande wa pili. Ilifikia time pia mpaka Konde Boy Harmonize akampost Zari kwenye Instagram account yake, and you know that bana, inaboa sometimes au vipi? Lakini pia tuliona akisupport kazi za Ali Kiba. Kama atasupport kazi za Diamond Platnumz, sio mpya zile kuzipush.
Anasubiri zipoe. Hivyo ndivyo watu wanavyotaka Tiffah Dangote pia afanye. So mimi sitaki Tiffah alaumiwe kwa kuwa hii nyimbo pia huenda mama yake ndo mwenye nayo na hivyo. Na huenda Tiffah amecheza hizo shoes za babake mzazi, ila mama mzazi hataki kusupport kazi za baba. Lako ni lipi? Zungumza na mimi sasa hivi. Naitwa Samba, hapa inaitwa Hot Chamber.